الحمد لله الذي تلطف بعباده فتعبدهم بينهم بقضاء الحاجات والصلاحة، وأفاض على قلوبهم تزكية لسرائرهم أنواره وألطافا، وأعد لظواهرهم تطهيرا بالرقة واللطافة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها يوم المشاقة. وأشهد أن عظيمنا وسندنا وسيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المستغرق بنور الهدى أطراف العالم وأكنافه، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، صلاة تنجينا بركاتها يوم المخافة. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia faida ya mambo sita yanayopatikana katika kutatua haja za mwenzako. Faida ya mambo sita ambayo kwamba yanayopatikana katika kutatua haja, changamoto, shida, matatizo ya mwenzako. Madamu ni binadamu na binadamu wote ni ndugu, baba yetu Adam, mama yetu Hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika huu ulimwengu ili tuishi kupitia maamrisho yake na makatazo yake. Ni adabu ya kwanza katika ulimwengu duniani. Lazima uishi kiadabu na Mungu wako na mtume wako Mtume Muhammad. Kinyume na hivyo hauna adabu wala tabia yako sio mzuri, hata kama utakuwa vipi. Madamu haufati maamrisho ya Allah, makatazo yake, we bado hauna adabu. Lakini muamala wa pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotutaka, ametutaka tuishi kati yetu kwa upendo, kwa huruma, kupeana, kusaidiana, kuangaliana kwa rehma na kutatuliana shida zetu. Faida katika miongoni mwa faida sita za kutatua haja ya mwenzako, mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amesisitiza sana, akasema katika hadithi, man masha fi hajati akhihi almuslim kataba Allahu lahu bikulli khatwatin 70 hasanatan wa kaffara anhu bikulli khatwatin 70 sayyi'atan fa in qudiyat hajatuhu ala yadayhi kharaja min dhunubihi kayawma waladathu ummuhu fa in mata fi khilali dhalika dakhala aljannata bighairi hisab. Riwaya Imam Tabarani. Maana ya hadithi inajulisha faida ya kwanza, unapotatua haja ya mwenzako, kwanza akiwa Muislamu, ukaondoka kwa ajili ya kwenda kumtatulia haja yake, ana shida, ana matatizo, ana jambo, wachilia mbali ukamrushia kwenye Tigo Pesa kama ndo shida yenyewe hiyo. Wachilia mbali kama wewe ndo upo kwenye ofisi yako, katibu, diwani, mjumbe, akaja ukamwandikia, hatua ni zake yeye, wachilia mbali hivyo. Lakini kile kitendo cha wewe kutoka kwenda kumfata, ukinyanyua hatua yako, kila hatua unayonyanyua, bikulli khatwatin 70 hasana, kila hatua moja unaandikiwa mema 70. Hatua ya kwanza mema 70, hatua ya pili mema 70, hatua ya tatu mema 70, mpaka huko unapokwenda, kama wapi huko Njekilechi, Mbagala, Manyuli, Mwenyezi Mungu anakuandikia zile hatua zako, kwa sababu umetoka kwa ajili ya kwenda kumsaidia mwenzako Muislamu ana jambo, na Mwenyezi Mungu anatukuza na anaheshimu zile hatua zako, alama zako, unapotoa nyayo zako kwenda kutatua haja. Sio hivyo peke yake, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa kwako wewe 70 sayiatan, mabaya 70 Mabaya 70. Mema unaweza ukawa unafanya, jema tunaweza tukawa tunalifanya, kheri tunaweza tukawa tunafanya. Shida kwenye haya mabaya haya, shida kwenye haya madhambi haya, ndo sana kuna tabu, kwa sababu hakuna wa kuondoa dhambi isipokuwa ni Mungu tu basi. Yaani ugonjwa huu, shida hii ni Mungu tu peke yake. Kheri utajiongeza mwenyewe, kama kusimama usiku, kama kusoma Qur'ani, kuleta dhikri tofauti, lakini kwenye kufutiwa madhambi ndo shida na ndo tunapofeli. Kumbe unapotoka kwenda kule, muda mwingine msamaha unafutwa bila kusema astaghfirullah wala allahumma ighfirli. Zile hatua unapomtatulia haja ya mwenzako ukamfuata, kila hatua vile vile unaondoshewa madhambi 70, kila hatua madhambi 70. Haitoshi hivyo, faida mbili vile vile Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ukifa njiani, njiani unakwenda ukafa, wewe unakuwa mtu ambaye kwamba wa kuingia ndani ya pepo bila ya hisabu. Wala usishangae, jema moja Mungu analizidisha kama amelifurahia na amelipenda na ameliridhia. Hilo moja dogo Mungu analiongeza 100, analiongeza 200, analiongeza 700, analiongeza 1000, laki, milioni, trilioni moja. Maana yake ya kwamba Mungu jambo lako moja akiwa ameliridhia la kheri, hilo hilo inawezekana ikawa sababu ya kuingia wewe ndani ya pepo na wala asiangalie madhambi yako. Ndo maana ya hadithi. Na kama ile haja ukenda ukaitatua na upo hai, kharaja min dhunubihi kayauma waladatuhu ummuhu, unakuwa mweupe kama vile umetoka katika tumbo la mama yako. Kwa nini? Kwa kutatua haja ya mwenzako Muislamu. Ana shida, amebanwa. Aliyekuwa na njaa ukamlisha, umemtatulia haja yake na malipo unayapata. Kama ukabeba gunia lako kwenye gari lako, kwenye bajaji yako, kwenye bodaboda yako, ukampelekea la mchele, la unga, kama mayatima, kama Muislamu mwenzako. Kila hatua, angalia ofa, angalia tunu aliyotupa Mungu katika ummati Muhammad. Tufanye tunavyotaka. Unatoka mweupe kama vile umefanya nini? Umetoka katika tumbo la mama yako. Kumbe kuenda wewe kumpelekea mtu kitu ni bora. Na ndio maana Ali Zainul Abidin alifaulu kwa hilo. Kijukuu cha mtume wetu Mtume Muhammad, yeye alikuwa anabeba mwenyewe magunia na usharifu wake na uahli baiti wake na utukufu wake na sharafu ya babu yake Mtume Muhammad. Alikuwa anabeba gunia anaenda kuwapelekea wale watu wanaohitaji. Tena muda mwingine alikuwa anajificha usiku usiku ndo anakwenda watu wasimuone. Walikuja kugundua baadhi ya watu wenye basira, wenye ono la kuona kupitia moyo, sio macho. Siku aliyokufa walikuta alama kwenye mabega yake, wakajua kumbe huyu ndo alikuwa anawapelekea watu viroba vya michele na muunga, anabeba mwenye Ali Zainul Abidin. Alikuwa na swala 1000 kwa siku za sunna. Angalia Almanhaju Sawi fi Sadati Baalawi, utakuta manakibu yake ametajwa Ali Zainul Abidin ana rakaa 1000 za sunna. Acha witri, duha, kablia, baadia, wacha sijui muakkadat, rakaa 1000 tatawua za sunna. Kwani alilingia? Kheri haina mwisho, ndo maana yake. Uwezi ukasema mimi nimefanya sana kheri. We nini wewe? We nini? Kheri gani uliyofanya wewe? Hii ndio maana yake kwamba kheri haina mwisho. Hivi umefanya kheri kwa sababu ya kutoa pesa mwezi wa Ramadhani kuchangia mashindano ya Qur'an, ndio umefanya sana kheri? Au umefanya kheri kwa sababu ya kutoa zaka mwezi wa Ramadhani? Au kuwapa mayatima, kutoa sadaka magunia ya mchele? Hapana, watu walifanya kheri na walimjua Mungu wao mpaka mkomo wa umri wao, wanaingia kaburini wao na kheri, kwa sababu hujui kheri gani Mungu wako ataipenda akakuridhia. Hapo shida ndio ipo hapo, na ndio maana walijikita katika kheri mpaka wanakufa. Man masha fi hajati akhihi almuslim, riwaya nyingine man masha li akhihi almuslim fi haja, yoyote atakayeondoka kwa ajili ya kwenda kumtatulia muislamu mwenzake haja. Mtume anasema kuntu waqifan, mimi nitasimama, kuntu waqifan inda mizanihi yauma alqiyama fa inna rajaha wa illa shafa'tu lahu, mimi nitasimama kuangalia mizani yake ikoje. Umetatua haja ya muislamu mwenzako, naangalia ile mizani imezidi wapi, Imezidi kwenye wema, kwenye ubaya. Kwenye ubaya mizani yake imezidi huyu nukta mbili, mambo mawili, mambo matatu. Mtume anasema shafaatu lahu, mimi nitamuombea shufaa kama mimi Mtume Muhammad. Ndio asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Utawala siku hiyo wa Mtume Muhammad peke yake. Kichwa kikubwa na upanga ataushika Mtume Muhammad. Anasema wewe atasimama kukuombea kwa sababu ulitatua au ilikuwa kazi yako kutatua tu haja za Waislamu wenzako. Haoni raha, hauoni raha. Moyo wako una huzuni Muislamu akiwa na shida. Moyo wako una mazongo, moyo wako una shida. Haujisikii raha mwenzako akiwa na shida. Kutatua haja. Sasa kuna baadhi ya watu sio kutatua haja, inawezekana hata kwenye familia yake watu wana haja wala hatatui. Sikwambii nje, wala iyadhu billah. Esh min qaswa hadhe, roho gani ngumu hii? Hata familia yako pengine wewe ndio unaweza ukasababisha mkeo akatoka nje ya ndoa wewe. Ndio una uwezo milioni 2, milioni 5, milioni 30, milioni 100. Mkeo anataka pengine anataka gari ya milioni 20, milioni 30, milioni 15. Utoi wewe. Nela unayo. Akaunti zimejaa. Na anataka. Unaweza ukamkuta mwanamke ambaye kwamba hana mambo hayo, hayataki mambo hayo. Yeye ukimpa usimpe sawa. Lakini kuna mwingine naye anataka akae naye endeshe kama wewe. Anataka na yeye. Unashindwa kumtatulia haja. Sasa mwisho wa siku anapigiwa masimu nje, anatumiwa mameseji kwenye simu, watu wanamwahidi kadha, wanamwahidi kadha, wanamwahidi kadha, wanamlaghai, wanamchezea. Pengine wewe umeshindwa kutatua jambo dogo tu. Una mamilioni unashindwa kutatua haja ya mkeo, jamani ndani. Na ndio maana hata unaambiwa mbwa, ukiambiwa mbwa sawa. Kwa sababu anakuona huna maana, nje hodari wa kutoa, nje hodari wa kuwapa mahawala, machenchede. Lakini nyumbani kwako, subhana al-Malik al-Quddus, unaambiwa sabuni unanuna, sabuni una mamilioni. Akikwambia mbwa sawa, mbwa wewe, unakasirika nini sasa? Sasa huu ni katika moja ya mtihani tuliokuwa nao. Ule ubakhili wako wa kushindwa kutatua haja kwa nje muumini Muislamu mwenzako, unakuja maradhi yanaenea, maradhi yanakaa katika moyo mpaka yanaingia ndani kwenye familia yako. Faida tatu tumezungumza. Mtume Muhammad atasimama kukuombea wewe siku ya Kiyama kama ndo kazi yako kutatua haja za Waislamu wenzako. Thabitul Bannan ni miongoni mwa waliokuwa katika asri moja ya bwana mkubwa Imam al-Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu. Siku moja aliwatuma wanafunzi wake, nendeni, kuna haja, nendeni, piteni sehemu moja, kuna haja, kapelekeni kitu hiki, nendeni mkapelekeni mzigo, ngano, mchele, nendeni pelekeni. Alafu piteni pale kwa Thabitul Bannan, mchukueni na yeye, nendeni naye. Wakapitia kwake, wakamkuta yupo msikitini amekaa itikafu. Wakamwambia bwana Thabit, Imam al-Hasan al-Basri ametutuma tufatane tukapeleke mizigo hii ya unga ya mchele, kuna mahala hapo. Thabit akasemaje? Akamwambia nendeni, rudini, mwambieni mimi nimekaa itikafu ndani ya msikiti. Wakarudi kwa shekhe wao, wakamwambia amesema yeye amekaa itikafu msikitini, kutoka hawezi kutoka. Akamwambia hivi, mwambieni hivi Thabit, ama ta'lamu anna mashyaka fi hajati akhika almuslimi khairul laka min hajatin ba'da hajja. Mwambieni, mfikisheni ujumbe, nendeni. Wakaenda wakamwambia Thabiti ametuambia, kwani wewe hujui unapotoka kwenda kutatua shida wewe kama wewe ya Muislamu mwenzako, ana haja yake, ana jambo lake, wewe haujui kwamba ni bora kuliko kukaa itikafu na kuliko kwenda hija baada ya hija, kwa sababu unamtatulia shida Muislamu mwenzako, na yeye ana shida, anataka kula, anataka kunywa, anataka kuvaa, haujui hilo. Akaacha itikafu wa dhahaba mahu, na akaondoka nao. Walikuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni muamala wewe na binadamu mwenzako. Hapo nafsi yako ikoje? Na ndio maana ikawa fadhila zake ni kubwa. Kwani hija si yako mwenyewe? Hija lazima uende. Yaani shida katika muamala kati yetu sisi, wewe na binadamu mwenzako na kiumbe mwenzako, nayo ni ibada. Kutatua haja, kumsaidia, ana dhiki, ana shida. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه ففاز المستغفرين ونجاة التائبين. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على معدن الجود سيدنا محمد بن عبد الله Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambua na ujue kwamba ukiwa na uongozi, ukiwa na nafasi, tenda haki katika uongozi wako na nafasi yako. Jukumu lako kusaidia, saidia. Jukumu lako kuangalia raia, angalia raia. Kama wasiuawe, kama wasiuliwe, kama wasikatwe shingo, kama wasitiwe katika viroba, kama wasitupwe baharini. Una jukumu hilo, angalia. Mwenyezi Mungu amekupa nafasi hiyo kwa ajili ya wewe uwasaidie viumbe wenzako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uongozi kwa ajili ya wewe uwe karibu na wenzako, sio kwa sababu ya wewe ulete kiburi na jeuri. Dhalika alfadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Mwenyezi Mungu amekupa na anajua hiyo fadhila aliyokupa. Na Mwenyezi Mungu anajua kila kitu alichokupa na anajua yale unayoyatenda. Yatosha kwako wewe ni fakhar. Amekupa wasaidie wenzako. Ukiwa una pesa, usiwe jeuri, usiwe baradhuli, usiwe kiburi, usijidai, usijivune, usijifakharishe. Amekupa Mwenyezi Mungu. Wewe hauna chako. Wewe hauna chako. Hakuna kauli ya kusema mimi nina degree. Degree amekupa nani? Hakuna kauli ya kusema mimi nina PhD. Amekupa nani? Jitihada ya wewe kutafuta mpaka ukawa na degree amekupa nani hiyo jitihada? Uwezo kuvumilia tabu na shida mpaka ukapata hiyo degree, nani amekupa uwezo wa kuvumilia hizo tabu na shida? Nani? Ni Allah. Nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na akili, akili amekupa nani? Nani kama si Mwenyezi Mungu? Lau Mungu kama angetaka si angekufanya ungekuwa mnyama wewe, au angekufanya kuwa mdudu wewe, unatembea katika vyoo au katika majalala. Mwenyezi Mungu amekupa ili uwasaidie watu, sio kwa sababu ya akili yangu na uwezo wangu. Hapana kitu kama hiko. Na ndio maana wengi Mwenyezi Mungu anawaondoa. Uangalie wanaoshuka na wanaopanda, wengi wepi? Wanaokuwa mafukara na wanaokuwa matajiri, wengi wepi? Utakuta wanaoporomoka kuja chini matajiri, alikuwa tajiri kashuka chini, wengi. Jeuri. Mtume anasema katika hadithi, inna lillahi inda aqwamin ni'ama yuqiruha indahum ma damu fi hawaiji nnasi ma lam yamallu fa idha mallau naqalaha ila ghairihim. Mtume anasema Mungu kuna watu wamewapa neema, yeye mwenyewe amewapa, hata kama wana sababu zao, sababu pia kawapa yeye. Sasa hizo neema alizowapa Mwenyezi Mungu anaziongeza. Hizo neema alizowapa Mwenyezi Mungu anazizidisha, zinakuwa kama utajiri unazidi kuwa tajiri, kama uongozi Mungu atakutoa nafasi hiyo, atakupeleka nafasi ya juu zaidi. Muda gani? Muda ambao kwamba wanatatua haja na kero za watu na shida za watu. Malam yamallu, kama hawajachoka kutatua haja zao, kumsaidia mtu. Una pesa, una uwezo, anakuomba kwenye jambo la kheri, msaidie. Malam yamallu, kama hawajachoka. Fa idha mallau, wakichoka na wanavyo na wanacho na wamerundika na wanazo, Mtume anasema naqalaha ila ghairihim, anaondoa anawapa watu wengine. Siku ya sini unakuja unasema yule alikuwa hivi, yule alikuwa hivi, yule alikuwa hivi, yule. Wewe ujue huyo pengine anakuja leo kukuomba haja, inawezekana wewe siku ya siku baadaye huyo huyo wewe umeshuka chini, yeye yupo juu. Wewe hujui, inawezekana hapo ofisini kwako kumwandikia tu karatasi, kumwandikia kusaini dakika moja, aingie na yeye awekwe katika ofisi, na yeye awekwe katika sijui kibanda, sijui naye awekwe katika godauni. Unashindwa, unamhangaisha mwezi, miezi miwili. Mwingine kama waliyadhu billah, sifa yake mbaya, anaweza akataka hata ngono kwa mwanamke, atataka kumchezea mwanamke ili ndio amsainie, kusaini tu. Iko wapi man faraja kurbata almuslim faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi al-akhirah. Riwaya nyingine kurbatan min kurabi yawm al-qiyama. Ukitatua kero, ukitatua shida ya Muislamu mwenzako, Mwenyezi Mungu atatatua kero na shida yako siku ya Kiyama. Kaburini kuna shida, kwenye mauqif ukisimama kuna shida, kwenye mizani matendo mema na mabaya kuna shida, kwenye sirat kupita kwenye njia kuna shida. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakutatulia shida mojawapo kwa sababu wewe umemtatua, tena wewe uwezo unao. Mwenyezi Mungu atakuja kutatua kero yako wakati huo wewe huna uwezo, wewe uwezo unao mkubwa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kana yataahadu al-aramila fayastasqi lahunna bilma'i bil-layl.
Alikuwa usiku Sayyidina Umar ibn al-Khattab anatoka usiku anaenda kuwatafuta wale wanawake wajane waseja, hawana wanaume wale, au wanaume wao wamekufa. Anaenda kule, akienda kule wako wapi? Anachukua mizigo yake kama ya nguo kama ya nini, anawapelekea. Sayyidina Umar ibn al-Khattab anapeleka mwenyewe, wewe sio kupeleka, wewe kuamrisha muda mwingine kutatua haja. Fanya hivyo wewe unamwamrisha wa chini yako, au fanya kitu fulani, nenda mahala fulani, sio lazima uende mwenyewe. Hiyo daraja kwenda wenyewe hatuwezi, na majigambo yako na kiburi chako na jeuri chako na kujivuna kwako. Sayyidina Umar alikuwa anatoka. Sayyidina Umar ni wa pili kubashiriwa pepo baada ya Abubakar Siddiq. Angetosheka, angeridhika. Baada ya Abubakar Siddiq wa kwanza kubashiriwa pepo ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Katika hadithi iliyokuja al-mubashirina bil janna, waliobashiriwa pepo Abubakar, Sayyidina Umar. Lakini anafanya nini tena usiku kutatua haja? Si angekaa tu akadumaa akaridhika, basi inatosha, mimi wa peponi. Lakini anatoka anaenda kutafuta haja za wale dhaifu, wanyonge wanyonge. Siku moja Talha akamuona. Talha naye katika wale bashiriwa pepo. Angalia wanavyoshindana, angalia wivu katika mambo ya kheri. Akamuona anaingia usiku, yeye akasema mimi nitaingia mchana, nijue kuna nini pale, siwezi kuvumilia. Akaingia usiku, Umar akafanya mambo yake kwa kibibi, yeye akaingia mchana. Alipoingia akaenda akamuuliza yule bibi, ma yasnau hadha ar-rajulu indaki, huyu anafanya nini kwako huyu mtu? Hajamwambia kama kiongozi wa waumini wala hajamwambia kama amiri al-mu'minin. Akamwambia huyu anakuja kwangu mimi, lahu mundhu kadha wa kadha yataahaduni bima yuslihu shani wa yukhriju al-adha anni wa yuqimu li baiti. Huyu ana muda miaka, huyu anakuja, umekuja kugundua leo. Angalia ikhlasi za watu, dar miaka, anakuja kugundua baadaye. Watu walikuwa hivyo, walikuwa na ikhlasi, walikuwa na wivu kwenye mambo ya kheri. Huyu anakuja nyumbani kwangu, ananifagilia nyumba yangu, ananichotea maji, kama kuna haja nahitaji namwambia. Huyu amiri almu'minin alikuwa anatembea kwa sababu ya jambo hilo. Ndo walivyokuwa na watu wa Mungu wanakuwa hivyo. Maisha yao sio na Mungu tu, ibada tu, kuswali, kufunga, isipokuwa maisha yao vile vile na muamala na wale wenzao Waislamu. Man andhara mu'sira, man andhara mu'sira au wadaa anhu adallahu Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Riwaya ya Imam Ahmad, waqahu Allahu min fayhi jahannam. Mtu yeyote atakayemuondoshea mu'sira, awe Muislamu asiwe Muislamu, kwa riwaya hii, jamaa siwe jamaa, hata kama sio Muislamu, ana shida, ana matatizo, ana dhiki, mu'sira, man andhara mu'sira au wadaa anhu, au mtu unamdai ukamwambia bana, tulikubaliana mimi na wewe mkataba baada ya mwezi unilipe, tulikubaliana baada ya mwaka unilipe, na kuongezea mwaka mwingine, na kuongezea mwezi mwingine, na kuongezea miezi miwili. Wallahi yale masiku uliyoyatoa wewe kumuongezea kila siku moja ni sadaka kwako. Ule muda uliomuongezea, sikwambii kusamehe ndo kabisa, kule kumuongezea bana, baada ya mwaka utanimalizia deni langu. Kila siku uliomuongezea ni sadaka kwako. Tena sio hivyo, adallahu Allahu fi dhilli yauma la dhilla illa dhillu, Mwenyezi Mungu atakuweka katika kivuli alichokiandaa maalum. Ulitatua haja za mwenzako, Muislam na sio Muislam. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhiallahu anhu khulafai rasulillah sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab, sayyidina Uthman ibn Affan, sayyidina Ali ibn Abi Talib, وارض اللهم عن بقية الأنشطة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسبتي ذو الإخلاص يا صفا وعن الأنصار المهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.